Wanavunja vyanzo vya maisha ya watu, ule ndio uongozi. Sasa Tanzania sisi hatuko hivyo. Ikulu alijengwa kanisa wala msikiti. Wewe imani yako msikitini na wewe imani yako kanisani. Maelezo kwa waandishi wa habari, kujitetea mahakamani. Hapa tunataka uzalendo tu. Khalas. Kwa Gwajima, kama kuna watu wanakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi siamini kama ni mtumishi wa Mungu. Kwanza askofu, nataka nimalize na hili. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, nimesimama mbele yenu. Na uvyojua Ukristo mimi. Askofu hawezi kugombea kuwa, hawezi kuingia kwenye siasa. Askofu ni chombo kinachoheshimika. Askofu hawezi kuwa mwanasiasa hata siku moja. Akafanya nini? Gwajima, umeacha kuhubiri watu kanisani unakwenda kwenye siasa. We muongo, sio askofu. Wewe unaganga njaa tu. Ukimwona shehe au askofu anaacha dini anakwenda kwenye siasa, huyu muongo. Alafu jana anajifanya eti oh, kanisa limefungwa na makanisa 2000, wachungaji 2000. Gwajima, muogope Mungu. Na makanisa 2000 yako wapi? Umeyajengea wapi? Kwanza wewe una makanisa, wewe una makanisa, wewe una ministry. Ministry ni sehemu za maombi. Kama vile mimi niona kituo cha dua hapo utasema ni msikiti. Jambo la pili, Gwajima, sema ukweli, muogope Mwenyezi Mungu. Ina maana hujui wewe kwa nini serikali imekufungia? Nimalize na hili, Watanzania, mnajua tusifanyane si kama mabubusa. Mimi sio bubusa, mimi sio toi. Mimi niko very careful. Niko attention. Kilichofanya wamfungie makanisa ni kile kwenda kuzungumza mambo ya siasa madhabahuni. Amefanya press ya kwanza, ameita waandishi ofisini kwake. Serikali haikumgusia imani yake wala haikumwambia afunge kanisa. Siku ya Jumapili akageuza madhabahu ya Mungu kwa imani ya Kikristo ndani ya kanisa kuwa sehemu ya ukumbi na uwanja wa kuzungumza siasa. Serikali ikawahi ikamwambia funga. Kwa nini wamefunga nchi nzima? Ina maana wangefunga Dar es Salaam, angeenda Mbeya kanisani akasema. Wakaona wafunge yote nchi nzima ili hali ya amani ipatikane, ataendelea baadaye na mambo yake ya kiimani. Na sio jambo la kwanza kufunga nyumba ya imani. Serikali niwaambie, ilishawahi kufunga msikiti pale Arusha, ilishawahi kufunga msikiti Mwembe Chai. Sisemi kwamba eti kwa kweli funga msikiti lazima ifunge na kanisa. Siwezi kusema hivyo. Mimi sina chuki na Ukristo au Wakristo. Mimi nikitoka Dar nikienda Mbeya ndugu zangu wa Kristo, nikitoka Mbeya nikienda Mwanza ndugu zangu wa Kristo. Baba yangu kazikwa na Ukristo wa Katoliki, shangazi zangu wamezikwa na Ukristo wa Kilutherani, baba zangu wadogo wamezikwa na kanisa la Lutherani, na nimekwenda paka kaburini, nimeshika maiti ya baba yangu naweka kaburini. Sasa utaambiaje mimi na chuki na Ukristo? Dada zangu wote hivi nakwenda nyumbani nikitenda hata wiki ijayo nakwenda kukaa na dada zangu wa Kristo. Shemeji zangu, wajomba zangu wanakuja hapa kwangu Wakristo wa Lutherani, na wanakwenda kanisani na wanarudi na wapa chakula. Brother, dini yangu Kiislamu imesema tusikalishane katika dini. Kwa mimi nazungumza nchi. Mngeiga siasa za makomrade kama kina Dr. Emmanuel Nchimbi. Yale ni makomrade ya siasa. Nchimbi uongozi umemtafuta, hakutafuta. Alipewa balozi na Rais Magufuli, amemaliza muda wake karudi, chama kimemuita ukatibu mkuu wa chama. Watu wakakaa wakaona kikichwa, makamu wa rais utagombea. Wale ndio watu wanaofuatwa na uongozi. Uongozi ni nyota. Wala uongozi ni kutomboka tomboka tu kwenye vyombo vya habari. Mimi niishie hapa. Niwashukuru sana ndugu waandishi. Mungu awabariki. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi.
Kiongozi, kabla tujamaliza, kuna ile moja la mwisho kwa nataka tumalizie.
Ndio.
Kuna dada anajiita mwanaharakati ambaye yeye yuko nje ya nchi lakini anawajaza sumu wa Tanzania na ndo tumeona anawapa pressure sana, anaitwa Mange Kimambi. Huyu pia tunaweza tukazungumza lolote kuhusiana na yeye.
Sasa mimi mtu mwenye akili timamu sasa nikamjadili Mange Kimambi, mwanamke ambaye bure kabisa yule, hovyo kabisa. Hii Mange Kimambi sio kumjadili. Angekuwa na akili angekwenda kukaa ughaibuni. Kama Mange Kimambi ni kweli aje hapo tucheze ngoma hii ya Tanzania. Tupambane na vumbi la nchi yetu, tujenge nchi. Mange Kimambi anakaa anatukana watu huko Marekani kule. Mtu umeshindwa kukaa kwani umeenda kukaa uhamishoni huko. Sasa nakusubiri Mange Kimambi uingie kwenye 18 zangu. Wallahi bilahi, kama watu wanakuchelewesha mimi nitakuvuruga Mange Kimambi, na ninakwambia ukweli, utatoka huko umeletwa kwenye pakacha kama samaki. Mimi sitokuchezea. Mimi sichezewe kabisa. Tena Mange Kimambi ukinigusa mimi na nakupa warning, ushike adabu yako.
Yeyote aniita mwanaharakati wa nje akinigusa tu, shehe, mimi natoa jini hapa mtu mzima mzima, jini namtoa hapa. Wallahi na hapa jini namtoa na anatoka na harudi kwa mwanadamu. Mimi siwezi kushindwa kupambana na Mange Kimambi ninayekuona.
Na anaizungumza serikali vibaya na anaichafua, anaendelea kuzungumza vibaya na Watanzania, baadhi ya Watanzania wanamwamini. Labda unawaambia nini Watanzania?
Kwanza ni kuambia Watanzania wengi shekhe ni darasa la saba. Wengi sana darasa la saba. Mtu mwenye akili timamu huwezi kumwamini Mange Kimambi. Kwanza ni mtu ambaye hana adabu. Yaani tuzungumze tu shekhe ukweli. Hivi mtu kama Mange Kimambi hata umkute mdogo wako anakuambia ndio mke wangu, utamwona na akili kweli? Kwamba mimi nimemuoa Mange Kimambi, huyo ana akili? Utamwambia bwana mdogo wangu nakuheshimu. Sasa Mange Kimambi anaweza kazungumza taasisi ya urais? Mange Kimambi aizungumza serikali yangu inayoleta madawa, imejenga mashule. Leo watoto wa maskini brother wanaanzia darasa la 7 mpaka form 6 bure. Watanzania kweli? Hata haya machache hatuone kuwa ni ya heri. Mtu anasema ni haki yetu, ni haki yetu kweli serikali kufanya, lakini hatuishukuru hata kwa kutupa haki. Serikali imekupa haki, huwezi kushukuru hata kwa kukupa haki yako. Kwa nini mwanzo kupata hiyo haki amekuja kukupa wewe? Mshukuru na hata kukupa haki. Kwa ni Watanzania tufike sehemu tubadilike, tujivieke joho la uzalendo. Tusikubali kuwa tunaisema serikali yetu kwa watu ovyo. Tujaribu kuwa wazalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana katika maisha brother. Unaweza kuwa na dini lakini huna uzalendo. Hatuna uzalendo wa Tanzania. Hiki ndio kinachotuumiza na kitatuumiza sana. Kwa mimi niwashukuru sana ndugu waandishi. Mungu awabariki.
Tumalizie na mafuta ya mwisho hapo, zungumza kuhusiana na mafuta.
Mafuta yapo, mtu akihitaji atakuja na atapata. Huu ni moto kwa shetani na watu wenye nuksi na mabalaa.
Okay. Yeah.
Mtu yote anaweza kaja kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Yaani serious brother. Haya mafuta ni hatari, yanatoka Palestina. Na mtu anaweza kaja akaona tu. Wanawake wengi wanakuja hapa, wanaume wanakuja, watoto wanaletwa, wanaoshindwa kusoma na kadhalika, maradhi mbalimbali. Kwa hiyo naomba utafute siku moja siku uje uniulize kuhusu mafuta, nitakueleza mambo mengi sana kuhusu mafuta haya. Nipo Dar es Salaam.
Sawa.
Mwezi.